Wanawake wengi wanakuja kwenye clinics kwa shida ya kuwa na maumivu wakati wa tendo la ndoa, either ikiwa pale tu mwanzo juu juu au ndani kabisa wakati wa tendo la ndoa. Na sababu kubwa inawafanya hivi, wengi unakuta wanalalamika ukavu. Anakuwa mkavu sehemu za siri kiasi kwamba anakosa yale majimaji ambayo yanatakiwa yawepo wakati wa tendo la ndoa. Ukavu unaweza kusababishwa na mambo mengi. Mojawapo ni kwamba labda ya umri, mwanamke anapokaribia kufunga hedhi zake, umri ambao ni baada ya miaka 40 mpaka 50 na kiwango cha homoni ya estrogen kinaweza kikapungua mwilini, na estrogen ndio inamfanya mwanamke kuwa na hali zake kama mwanamke. Itakapopungua basi uke wake unaweza ukawa mkavu zaidi na unaweza ukawa umesinyaa kidogo. Kwa hii inaweza ikamsababishia maumivu wakati wa tendo la ndoa, na akilazimisha anaweza akapata michubuko ambayo ikamsababishia maumivu zaidi. Lakini kuna wale wengine hajafika umri wa ukomo wa hedhi, lakini anapata maumivu akiwa ni msichana mdogo wa miaka 20 na 30. Hii inatokana na kuwa kutokuandaliwa vizuri mwanamke wakati wa tendo la ndoa. Inahitajika mwanamke aandaliwe vizuri ndio itaweza kumletea mabadiliko yatakayoweza kuzalisha ute ukeni mwake. Kwa changamoto hii wengi wanaona wanafanya shortcut kutumia mate kama kilainishi, lakini mate si kilainishi sahihi kwa sababu yenyewe kwanza hana ile sifa ya kuwa na kilainishi yakaweza kakaa pale, tunasema sio lubricant sahihi. Kwa hivyo yanaweza akakauka haraka na akaleta michubuko ambayo inaweza ikaongeza chance ya kuweza kupata maambukizi ya magonjwa yanayopitia kwa njia ya kujamiiana. Lakini pia vile vile kupitia matumizi ya mate anaweza akapata magonjwa mbalimbali pamoja na kufanya oral sex wanaweza akapata maambukizi ya magonjwa mbalimbali yanaambukiza kwa njia ya ngono kama vile syphilis, herpes, hizo human papilloma virus ambayo inaweza ikapelekea kupata saratani ya shingo ya koo vile vile. Lakini pia mate yanaweza akasababisha michubuko tunasema, kwa sababu sio kilainishi sahihi, na hivyo kusababisha kuongeza chance ya kuweza kupata magonjwa mengine kupitia michubuko hiyo. Na sababu nyingine ya ukavu ambao wanaweza akaipata wanawake ni kutokana na matumizi ya dawa mbalimbali, labda na maradhi mengine kama vile wana maradhi haya ya depression tunaita msongo wa mawazo, na kuwa kuna dawa anazopewa ambazo anaweza akatumia zikaleta ukavu sehemu za siri. Lakini pia kuna dawa za uzazi wa mpango kama vile progesterone only pills, vidonge vile vya rangi moja, na dawa zingine zozote ambazo zina progesterone ambazo zinaweza zikamsababishia kuwa mkavu sehemu ya uke. Lakini mara nyingine kuna kuwa na infection, yani maambukizi ya bakteria na vijidudu vinginevyo katika njia za uzazi. Uwepo wake unaweza ukasababisha michubuko na unaweza ukasababisha maumivu wakati wa tendo la ndoa. Pia kuna majeraha ambayo mwanamke ashawahi kupitia labda kutokana na matibabu wakati anajifungua mtoto akaongezewa njia kwenye kushona, uponaji wake ukasumbua kidogo, anaweza akapona akaacha athari ambayo ikamletea maumivu ya muda mrefu. Lakini pia kuna wale ambao wanafanyiwa tohara, circumcision kwa wanawake. Zipo namna tofauti zinazofanywa. Kuna namna zingine zinaweza zikampelekea mwanamke akapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Na kuna hali nyingine tunaita vaginismus. Vaginismus ni mwanamke anakuwa anakaza misuli yake anapoguswa tu huko chini wakati wa kuingiliwa, na hii mara nyingi inawakuta wale ambao ndo wanaanza, labda vile mabibi harusi au wasichana wadogo wadogo. Anakuwa akikutana tu na hiyo hali kutokana na hofu, woga, basi misuli yake yote ya huko chini inakuwa inakaza, akilazimisha anakuwa anasikia maumivu zaidi. Lakini kuna changamoto nyingine magonjwa kama vile tunaita endometriosis. Endometriosis ni changamoto ambayo inakuta wanawake, ukuta wa ndani ya kizazi unaota nje ya kizazi. Kizazi kina ukuta ndani yake ambao ndio tunaotoa kama hedhi kila mwezi iwapo hatujashika ujauzito. Sasa ukuta huu unaweza ukahama ukaota nje ya kizazi kwa njia moja ama nyingine. Unaweza ukatoka wenyewe tu kupitia kwenye mirija, ama unaweza ukatoka wakati wa operation mbalimbali zitakazogusa ndani ya kizazi. Inaweza ikasababisha hizo seli zikahamia nje ya kizazi na zina uwezo wa kuendelea kuota na kuongezeka.
Hizi zikiota nje ya kizazi, hususan maeneo nyuma ya kizazi, inaweza ikasababisha maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Lakini kuna infection kwenye viungo vya uzazi ambayo kwa lugha nyepesi tunaita PID, pelvic inflammatory disease, ambayo inaweza ikasababisha kujikusanya kwa maji nyuma ya kizazi, na hii inapelekea pia maumivu wakati wa tendo la ndoa. Zingine utakuta tunaita uterine prolapse, yani kizazi kinashuka katika njia yake ya asili, ambapo hii inapata kwa wale wanawake ambao wamezaa watoto wengi kidogo, au labda wale wanaofanya kazi zinazohusisha kuchuchumaa zaidi au nzito zaidi, na wale ambao labda wana hali ambazo zinapelekea pressure ndani ya tumbo inakuwa iko juu zaidi, kama vile kukohoa muda mrefu au kupata choo kigumu muda mrefu, hali inayopelekea awe anatumia nguvu kujikamua, inaweza ikasababishia akapata hii kizazi kikashuka, prolapse. Kwa hiyo wanawake ambao kizazi kimeshuka wanaweza kupata maumivu na wenyewe wakati wa tendo la ndoa. Na pia kuna wale ambao wanawake wana uvimbe ndani ya kizazi, tunaita fibroids. Hizi pia zinaweza zikachangia kwa upande mmoja au mwingine kuleta maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia kuna infection kwenye njia za mkojo, tunaita cystitis, nayo pia inachangia maumivu ya tendo la ndoa. Na matumizi ya dawa hasa zinazotibu saratani, dawa pamoja na mionzi, yani chemotherapy na radiation katika maeneo ya nyonga, inaweza ikasababisha mwanamke akapata maumivu wa tendo la ndoa, kwa sababu dawa hizi huwa zinaua mayai zingine, pamoja na mionzi pia inaweza ikafanya mayai yakaua, yakafa au yakapoteza uwezo wake wa kutengeneza homoni ya estrogen ambayo inamfanya mwanamke aweze kuwa na unyevu wakati wa tendo la ndoa. Na kubwa jingine zaidi ni masala ya saikolojia, masala ya akili. Msongo wa mawazo zaidi kwa mwanamke unamfanya awe anakaza misuli wakati wa tendo la ndoa bila hata kukusudia. Na mwisho kabisa ni matukio ambayo ameshawahi kupitia mwanamke ambaye akamsababishia majeraha katika akili yake, kama vile matukio ya kubakwa tusema. Kwa kila akikumbukia tukio lililopita anakuta automatically anakaza misuli ya huko chini wakati wa tendo la ndoa, na akilazimisha anajikuta anasikia maumivu. Kwa hiyo mama yangu ambaye unahangaika na ukavu ukeni wakati wa tendo la ndoa, suluhisho kubwa kwanza ni katika ile foreplay, maandalizi wakati wa tendo la ndoa yafanyike vizuri ili uzalishe kilainishi cha asili ambacho kinapatikana katika maumbile yako. Lakini kama umri umesogea kidogo na kila unapofanya jitihada hakuna ute, basi vipo vilainishi ambavyo ni sahihi zaidi. Ni vyema ukapata ushauri kutoka kwa watoa huduma wakakuelekeza vilainishi ambavyo viko salama ambavyo utaweza kutumia kwa ajili ya kuleta unyevunyevu wakati wa tendo la ndoa.